Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Baba ni msikilizaji na kukaribisha katika neno la Bwana. Asante kwa sababu ya kutenga muda wako ili tukaweze kujijulisha kutoka kwa Bwana na vile Bwana anavyonena jioni ya leo. Asante kwa kukuja, asante kwa sababu ya ukarimu wako. Bwana akakubariki sana na akakutende mema. Ninakuomba ya kwamba ukaniruhusu jioni ya leo tukaweze kuomba ili tunapoanza kushirikiana katika neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu siku zote wewe ni mwaminifu. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili heshima na uweza. Mamlaka na nguvu zote Baba ni zako. Jioni ya leo Baba, tunapolishiriki neno lako, ninaomba uwepo wako, naomba nguvu zako, ninaomba Roho wako Mtakatifu na neema yako Baba ikatawale. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amekuja siku ya leo. Baba, naomba ukafumbue macho yetu tukakuone. Uhimidiwe na utukuzwe kwa maana unastahili. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Mtu aseme amen. Amen, amen. Msikilizaji, jioni ya leo tunataka tuone katika kitabu cha Esther sura yake ni ya 4 kuanzia mstari wa 12. Esther sura yake ni ya 4 kuanzia mstari wa 12. Ninaomba mruhusu nikaweze kusoma. Wakati Mordekai alipoarifiwa maneno ya Esther, Mordekai alirudisha jibu hili. Arudisha jibu hili: usifikiri kwamba kwa sababu uko katika nyumba ya mfalme wewe pekee katika Wayahudi wote utapona. Nitarudia. Wakati Mordekai alipoarifiwa maneno ya Esther, Mordekai alirudisha jibu hili: usifikiri kwamba kwa sababu uko katika nyumba ya mfalme wewe pekee katika Uyahudi wote utapona. Kwa kuwa kama ukikataa, utakaa kimya wakati huu, msaada na ukombozi wa Wayahudi utatoka mahali pengine. Lakini wewe na jamaa ya baba zako, wewe na jamaa za baba yako mtaangamia. Nani ajuaye kwamba hukuja kwenye nafasi ya mamlaka kwa ajili ya wakati kama huu? Wewe pamoja na jamaa wako mtaangamia, kwa sababu ni nani awezaye kujua kwamba haukukuja kwa nafasi ya kifalme na mamlaka kama haya wakati kama huu? Kisha Esther alituma jibu hili kwa Mordekai: nenda ukakusanye pamoja Wayahudi wote walioko Shushani, ili nanyi mfunge kwa ajili yangu, msile wala msinywe kwa siku tatu, usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafunga kama mnavyofanya. Baada ya kufanya hivyo hili, nitakwenda kwa mfalme, hata ingawa ni kinyume cha sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mtumishi wa Mungu anaitwa Mordekai. Mordekai anaenda kwa Esther. Esther akiwa katika nyumba ya kifalme, kwa sababu Esther alikuwa amechukuliwa kuwa malkia katika nyumba ya mfalme Ashushani. Wakati Esther akiwa katika nyumba ya Mfalme Mordekai kama ango wake. Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati adui wa Mordekai wakainuka, na huyu adui si mtu mwingine. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaitwa Haman. Haman alienda kwa mfalme akipeana waraka ya kwamba Wayahudi wote waweze kuangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu Haman alikuwa anataka kulipisha kisasi kile ambacho wakati Mungu alituma mtumishi wa mfalme Suleimani mfalme kwenda kuangamiza Waamaleki. Biblia inasema ya kwamba mfalme Saul alihifadhi mfalme, na huyu mfalme alikuwa na mtoto, na huyu mtoto tunampata yeye ndiye mtoto anaitwa Haman. Haleluya. So wakati hili jawabu limetoka ya kwamba Wayahudi wote waweze kuangamia, Biblia inasema ya kwamba Mordekai akaenda kumwamusha Esther, akamwambia ya kwamba hata kama umekaa katika kiti cha ufalme, uko katika nafasi katika kiti cha ufalme, haimaanishi ya kwamba wakati Wayahudi wanaangamizwa wewe utapona, kwa sababu wewe bado pia ni Myahudi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katika kinyumba ya mfalme Mordekai akiwa kwenye keti hakuruhusiwa kuingia katika nyumba kwenda kuona mtoto, kuongea na jamii yake na mtoto wake Esther. Biblia inasema ya kwamba alibaki kwenye keti, na alipopeleka ujumbe wakamwambia Mordekai yuko kwenye keti. Biblia inasema ya kwamba Esther akaenda akamwambia mambo ambayo hayakumfurahisha Mordekai. Biblia inasema ya kwamba Mordekai akarudisha ujumbe akasema ya kwamba hata kama utabaki kuwa kimya, kuna msaada utatoka. Hata kama utabaki umenyamaza, ukijiona ya kwamba kwa sababu uko katika position ambayo wewe hautashikiwa. Biblia inasema ya kwamba Mordekai akamwambia Esther ya kwamba Bwana atamtuma mtu ambaye atakuja kukomboa Wayahudi kutokana na maangamizo, kutokana na sheria ambayo mfalme ameitoa ya kwamba Wayahudi wote waweze kuangamia. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mordekai akarudisha akamwambia ya kwamba ni nani ajuae ya kwamba wewe Esther uko katika hiyo nafasi, umekaa katika hiyo nafasi kuwa malikia wakati kama huu, wakati Israeli wanakuhitaji, wakati watu wanakuhitaji, ili ukaweze kufanya nini? Kuwaokoa. Biblia inasema ya kwamba hiyo ujumbe ilipomfikia Esther, moyo wa Esther ukayeyuka, moyo wa Esther ukapanduka, akaanza kufikiria jamaa yake, akaanza kufikiria ndugu zake, akaanza kufikiria ango wake ambao wameteseka katika maisha yao before akuwe ameoleka, before apate kuwa malikia, aliteseka na ango yake. Lakini alipofikia hiyo, akatuma ujumbe akasema ya kwamba enda wakusanye Wayahudi wote mkaweze kufunga kwa siku 3 usiku na mchana, mtu asile wala asinywe kwa siku 3, muweze kumwomba Bwana mkaniombee, ili Bwana nami na pamoja na jamaa wangu hapa na watendakazi na masecurity wote nitafanya hivyo hivyo. Tunaenda kuomba, tunaenda kufunga na kuomba kwa siku 3, na baada ya siku 3 Biblia inasema ya kwamba Esther akamwambia mfalme ya kwamba nitaenda hata kama ni kinyume cha sheria, nitaenda mimi mwenyewe kwa mfalme nimwambie Bwana mfalme, hili ndilo limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui jioni ya leo wakati umepata katika haraka, uko katika hali mbaya, mambo yametokea yamewe hayakupatia amani, wewe unamkimbilia nani?
Mordekai anasema ya kwamba wewe ndio uko katika kiti cha ufalme, ndio uko katika ufalme, lakini haimaanishi ya kwamba utapona, kwa sababu kile ambacho kina, haleluya, kila ambacho kina affect your family affect also you. Kila ambacho kina affect familia yako kina kuaffect wewe, hata kama baba yako ni mlevi, kila ambacho kina kuaffect kinaweza affect maisha yako, kinaweza affect hali yako, jamii yako. Oh, katika jina la Yesu. Oh, wakati mzee jamii yako, watu wako wagonjwa, inakuaffect kikazi, inakuaffect kimifuko, inakuaffect kiafya kwa sababu ya jamii yako. Na hivyo unapoendelea kunyamaza pasipo kumlilia Bwana kwa sababu ya jamii yako, jamii inapoangamizwa wewe hautabakia umezazwa. Wengine wanasemanga ya kwamba sitaki kujua, ni kwa sababu mimi ninaomba, sitaki kujua. Lakini wakati unasema hautaki kujua, kinacho affect your family also affect you. Chochote ambacho kinadhuru mtoto wako kinakudhuru na wewe, kinachodhuru jamii yako kinakudhuru na wewe, kinadhuru afya yako, kinadhuru mfuko wako. Wakati mwingine shetani amepenga ya kwamba kukuangamiza, lakini wakati unaposimama imara kwa Bwana Yesu atakutetea. Haleluya! Simama imara. Biblia inasema ya kwamba Esta akamwambia Mordekai, nenda ukusanye Wayahudi wote. Jioni ya leo hili ndilo Bwana asemavyo. Hata tunapotaka nchi yetu ikaweze kupona, lazima tujerejee katika kuomba na kufunga. Hakuna chochote ambacho kinaweza ondoa kama hatutaomba katika jina la Yesu. Kwa kupiga tu story haitaondoa shida zako, kwa kwenda mjadala haitaondoa shida zako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana akamwambia, Esta akamwambia Mordekai, enda wakusanye Wayahudi wote, uwaambie ya kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa utaratibu wetu. Kwa siku 3 hatutakula, hatutakunywa usiku na mchana, kwa sababu wakati wowote kuna shida, watu wanataka kumkimbilia Bwana. Je, msaada wako uko wapi? Wakati wametangaza ya kwamba wewe ni kwisha, unakimbilia wapi? Unaenda kumtafuta nani? Bwana asifiwe. Mordekai akamwambia Esta, hata kama utabakia umekataa kutoa msaada, ukiendelea kubaki kuwa kimya, Bwana anaenda kutoa msaada, anaenda kuleta mkombozi. Mtu anaenda kutokea mahali ambaye anaenda kuokoa wana Wayahudi, na Wayahudi wanaenda kukombolewa, lakini haimaanishi ya kwamba wewe utakombolewa. Wakati watu wanaangamizwa, wewe hautabakia umezazwa, kwa sababu Bwana yuko. Bwana ni mwenye uweza, anajua damu za watu wake, anajua ukombozi wako uko wapi, anajua msaada wako uko wapi. Daudi akamwambia ya kwamba ninainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwake yeye aliyeziumba mbingu, ambaye hataacha mguu wangu usogezwe, katika jina la Yesu. Wakati mambo yamekulemea, msaada wako unaupeleka wapi? Wakati hali imetangazwa hatari juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, juu ya ukoo wako, je, msaada wako unainua macho yako kuelekea wapi? Ama unakimbia kwa waganga, ama unakimbia kwa washale? Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Mordekai alipomwambia Esta hiyo, neno la Bwana linasema ya kwamba moyo wa Esta Uliyeyuka. Esta akatuma neno akamwambia kwamba enda kusanye. Jioni ya leo neno la Bwana limekuja juu yangu kukwambia kwamba enda kusanya jamii yako ukamrudie Bwana. Enda kusanya jamii yako umwambie kwamba Bwana, niko hapa, na Bwana anaenda kukusikia katika hiyo hali ambayo iko imekusonga, katika hiyo shida ambayo zimekusonga. Wengine wanasema ya kwamba maybe shida zimepandwa katika jamii yangu. Enda kusanya jamii yako, waambie kwamba it is enough. Tunamrudia Bwana, tunaenda kuliitia jina la Bwana, maana wote wanaoliitia jina lake watapona. Wote wanaoliitia jina la Bwana watapata nguvu mpya. Wote wanaoliitia jina la Bwana watatiwa nguvu mpya. Biblia inasema ya kwamba katika Isaya 40 ya kwamba vijana wanaweza ishia nguvu, wazee wanaweza zimia, lakini wale wote wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapaa juu. Wote wanaotia nguvu mpya, wanaoliitia jina la Bwana watakuwa strong. Haleluya, haleluya. Unapoliitia jina la Bwana, unapoliitia jina la Bwana, Bwana yuko hapo kwa ajili yako. Hakuna jambo lolote linaloshindikana wakati unaomba na kufunga. Hakuna jambo lolote linaloweza kushindikana wakati unaliitia jina la Bwana. Hakuna jambo lolote ambalo hata kama hali imetoka kwa serikali kuu, hakuna jambo lolote linaloshinda Bwana. Wakati unapoliitia jina la Bwana unatiwa nguvu mpya. Unapoliitia jina la Bwana unawekwa huru. Biblia inasema ya kwamba Esta akamwambia Mordekai, kwa siku tatu, kwa siku tatu kwenda kufunga na kuomba na kuliitia jina la Bwana. Vivyo hivyo nitaacha chakula cha kifalme kwa siku tatu, sitakula wala sitajiburudisha. Kwa nini? Pia niliitie jina la Bwana, na kwa baada ya siku tatu nitaenda kwa mfalme, hata kama ni sheria, ni kinyume cha sheria, nitaenda kwa mimi mwenyewe niliitie jina la Bwana, nimwambie mfalme. Hey, Biblia inasema ya kwamba after 3 days Esta akaapia mbele ya mfalme. Ndio sheria ilikuwa imewekwa ya kwamba hakuna mtu ambaye atakuja katika nyumba ya mfalme pasipokuwa na lengo kuu, pasipokuwa na utaratibu, pasipokuwa na appointment. Katika kuomba hakujalishi kama uko na appointment ama hauna. Wewe kwa maombi utapita katika kila lango, utaenda kila lango, kila falme zote utapita, kwa sababu wanaingia ni roho Bwana. Haleluya. Baada ya siku tatu, baada Mordekai na watu wa Yahudi kuitikia mwito wa Esta kwenda kufunga, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kizuri kama kutii mwito. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya sana kukaidi mwito wakati wamekuambia kwamba wakati unataka kupona fanya hivi. Watu wengi wanataka sana kufuata waganga wamemwambia nini, wazee wamesema nini, lakini hakuna wezaye taka kusikia Bwana anasema nini. Haleluya. Unapokairi mwito wa kufunga na kuomba, shida zako zitaendelea. Kwa hivyo utaendelea kulia ya kwamba nilirokwa, lakini hakuna mtu ambaye amekuroka, maana wewe mchawi mkubwa ni wewe mwenyewe. Kwa sababu ya kutokairi, kwa sababu ya kukairi mwito.
Bwana anasema ya kwamba kwa siku kadhaa, enda omba, enda nitafute jina lake, enda mtafute Bwana kwa kuomba na kufunga, enda liitie jina la Bwana naye atakuitikia. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Yeremia, Yeremia 33, oh, akamwambia Yeremia, "Niite nami nitaitika." Yeremia akiwa katika kwenye jela, amekamatwa, amepoteza matumaini, lakini Bwana neno lake linamjia Yeremia, linamwambia Yeremia, "Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyaweza." Ni mambo gani hayo ambayo unayaona ya kwamba ni magumu kwako? Ni mambo hayo gani ambayo yamekushinda, ambayo yameshinda jamii yako, unaona ya kwamba haiwezekani? Jioni ya leo Bwana asema, "Niite nami nitaitika." Kwa siku 3, kwa kujitenga na kutafuta uso wa Bwana, kwa kujitenga na kutaka kusikia kwa Bwana, kwa kujitenga na kutaka kusikia kwa Bwana kwa siku 3. Biblia inasema ya kwamba baada ya maombi, baada ya siku 3, Biblia inasema ya kwamba Mordekai akajipamba vizuri, akaapia mbele ya mfalme. Mfalme akashangaa, akasema, "Malikia, kuna nini sasa? Mbona umetokea? Kuna nini? Hata kama ni nusu ya ufalme mimi nitakupatia." Pasipo kujua ya kwamba Mordekai au Esther amevunja protocol. Kwa maombi ya Bwana mipango ya mfalme huvunjika ili mipango yako ingie. Haleluya! Kwa kufunga na kuomba, mipango ya mfalme, protocol ya mfalme, oh, inavunjika ili protocol yako, mipango yako ingie katika dari. Bwana asifiwe. Mfalme hamuulize Mordekai, hamuulizi Esther ya kwamba mbona umevunja protocol. Anamwambia kwamba nini mbaya, hata kama nusu ya ufalme wangu mimi nitakupatia. Na hiyo inakuja tu kwa sababu in the previous wameenda kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Wameenda wakafunga na kuomba, wakitafuta uso wa Bwana, wakitafuta Bwana, wakimwambia Baba, tunataka uwepo wako, wakimwambia Yawe, tuondolee hiki kikombe, wakimwambia Bwana, kama utashuka sasa, shuka hivi sasa, wakimwambia Bwana, achilia uwepo wako juu yangu, wakimwambia Bwana, wachilia kibali. Hata Esther anapoenda katika kiti cha uoa, anapoenda kwa mfalme akapata kibali. Haleluya! Ni mara ngapi, ni wangapi ambapo wakati amepatwa na shida anakimbilia jina la Bwana? Ni wangapi ambaye anaweza sema ya kwamba wewe ndio msaada wetu, hatuna msaada mwingine, hatuna baba mwingine, hatuna tumaini lingine, wewe ndio msaada wetu. Wakati unapofanya hivyo, Baba yangu anashuka. Biblia inasema ya kwamba unapoliitia jina lake, yeye hushuka na kukuja kwa ajili yako na kusikia maombi. Maana Biblia inasema ikiwa watu wake ambao wameitanishwa kwa jina lake wakijinyenyekeza na kutubu na kuachana njia zao mbaya na kutafuta uso wake, atasikia kutoka juu, atawasamehe na kuponya.